Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswida, burudani za kaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswida tunazifichua.
Chief Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Almadrasatul Firdaus wakishirikiana na Nuuru Salaam.
The station with the best, best, best music.
Best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Dhambi isije kutuangamiza, mbele yako twaja kutubia.
Chief Media.
Tusamehe ya Rabbi jalia, maasi tunayokutendea.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye siku nyingine kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Jumamosi, kinapeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida, masuala yote ya kaswida yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachoangazia kaswida kwa dunia nzima, hususan kwenye ukanda wetu wa East Africa.
Mola wetu twakulilia, tusamehe yetu maasi. Mola wetu twakulilia, tusamehe yetu maasi. Tusamehe ya Rabbi jalia.
Ni ule muda sasa wa kumwambia mwenzio, kumwambia kwamba kipindi cha Hapa na Pale kimeshaanza, awe karibu na kusikiliza kipi kitakachojiri siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 4 mwezi wa kwanza Januari, ambao tunaita ndio mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tumeuanza mwaka kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale pamoja na Chief Media.
Tunayokutendea, dhambi isije kutuangamiza, mbele yako twaja kutubia. Jahannama kweli inatisha, na sifa zake nyingi za kutisha.
Niseme tu heri ya mwaka mpya na kipindi hiki cha Hapa na Pale. Mnapeperushiwa kipindi hichi na mtangazaji wenu ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma. Tuko sambamba wakati wote.
Mola wetu twakulilia, tusamehe yetu maasi. Mola wetu twakulilia, tusamehe yetu maasi. Tusamehe.
Ukizungumzia burudani za kaswida, basi kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale ndiyo uwanja wake, na burudani ambayo unaisikia ni burudani kutoka kwake Suzinge akiwashirikisha Nuuru Salaam, kibwagizo hicho kinachoenda kwa jina la Tusamee ya Rabbi Jalia. Tuwasikilize Nuuru Salaam pamoja na Suzinge.
Rabbi jalia, maasi tunayokutendea, dhambi isije kutuangamiza, mbele yako twaja kutubia. Tusamehe ya Rabbi jalia, tusamehe ya Rabbi jalia. Jahannama twaiogopa, tusamehe ya Rabbi jalia. Twakuomba mwisho mwema, tusamehe ya Rabbi jalia.
Shukran sana Bwana Suzinge pamoja na Nuuru Salaam na kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Tusamee ya Rabbi Jalia. Na imani wapenzi wa kipindi cha Hapa na Pale waliweza kuburudika na kibwagizo hicho, maana Mwaka huu mpya na mambo mapya tunaendana nayo kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Salu Turki kufunga ndoa. Harusi twashangilia, Salu Turki kufunga ndoa.
Kibwagizo kifuatacho tujielekeze huko 255 ambapo ni nchini Tanzania. Tunamkaribisha ndugu yetu Ustadh Fakih Mabruk anatuambia Salu Turki pamoja na Nasra. Tusikilize kibwagizo hicho tuweze kuburudika sote kwa pamoja.
Elewa mbeleni utafanikiwa, ndoa si fesheni, dhana hiyo ndoa kama mitaani tunavyodhania ni nusu ya dini. Allah katuambia vyema uithamini utakapoa. Harusi twashangilia, Salu Turki kufunga ndoa. Harusi twashangilia, Salu Turki kufunga ndoa. Sasa ukubwa ni Turki waingia, kwa kubwa imani ukiaminiwa, na ndiyo idhini mkweo katoa, huku akiamini Salume tulia, kajitahidini na utomuoa, mukawe makini kuilinda ndoa kwa Mola Manani, tunawaombea idumu amani mukiwa pamoja. Harusi twashangilia, Salu Turki kufunga ndoa. Harusi twashangilia, Salu Turki kufunga ndoa. Na wahusieni nalo hili pia, simu ni shetani anovunja ndoa, mukawe makini nyote kuzitumia, na sio golini kila mtu angojea, apekuwe ndani na kuangalia, eti akilini mukafikiria ni mapenzi ya ndani kuyafanya haya, kumbe mtihani mwajitafutia. Harusi twashangilia, Salu Turki.
Kibwagizo hichi kiwaende wafanzi wote wa kaswida wanaopatikana kote dunia nzima na kote kwenye ukanda wa East Africa ambapo ni Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda pamoja na Kongo. Tunasema kibwagizo hichi ni kwa ajili yenu.
Turki na Nasra twashangilia, Turki na Nasra twashangilia, Turki na Nasra twashangilia, Turki na Nasra twashangilia. Na sasa majina ninawatajia, Turki na Nasra twashangilia. Aje mzaa chema Turki alomzaa, Turki na Nasra twashangilia. Ninamwita mbele leo kapendeza, Turki na Nasra twashangilia. Na kuita biasha uje ukicheza, Turki na Nasra twashangilia. Aya na mama walezi sasa na wataja,
Mnafuatilia kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa kila siku ya Jumamosi kwenye studio za Chief Media. Kipindi hichi kinakuletea burudani za kaswida na mtangazaji wenu ni Abu Chief Juma.
Aje Bi Asila pia Bi Fatuma, na mama Bizume na mama Bisalama, leo kwa pamoja muje mukicheza, pia bibi yake mume alopokonywa,
Pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 69 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063. Ikiwa ni kazi, ikiwa ni ujumbe, usijali ndugu yangu, tutaupata hapa na tutaupeperushia, ama kazi yako tutaipeperusha hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Rukia wawili sasa waingie. Katiba Rahma leo usogee. Kwa vigelegele ninawatajia. Uje dada Zume Salulo mlea. Pia nawataja sasa waingie. Warda wa Mostiki uje ushangilie. Na Huda wa Musa ninakungojea. Ninamwita Nasra aje afurahie. Aje Mastura naye ashangilie. Aje Halokai sasa asogee. Kwa vigelegele.
Shukran sana Bwana Faki Mabruk na kibwagizo chako hicho kilichobeba jina la Salu Turki pamoja na Nasra. Kibwagizo hicho kiliweza kuburudisha wafanzi wa kaswida na wafanzi wa kipindi hiki cha Hapa na Pale, na imani wa wapenzi wa kaswida na wapenzi wa kipindi cha Hapa na Pale waliweza kuburudika na kibwagizo hicho ambacho kilichobeba ujumbe na burudani iliyokuwa ya kuburudisha.
Leo Alkindi ninawangojea. Alkindi mwenzenu amefunga ndoa. Nyote Alkindi sasa musogee. Na maskani nyote leo muingie.
Kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Qasida Islamia East Africa, Ibrahim Feruz wa Hussein Kapela, Nuru Muhammad.
Ewe Mola tunakulilia, kwa msala pia tunakaa, tukiombea waraia wa nchi Palestine, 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 Palestine.
Kibwagizo kifuatacho tujielekeze huko 257 ambapo ni nchini Burundi. Tunajielekeza moja kwa moja nchini Bujumbura. Tunawakaribisha ndugu zetu ambao wanajulikana kwa jina la Nuru Muhammad. Wanatuambia tunawaombea. Wanaombea watu gani? Wanaombea watu wa Palestina. Tuwasikilize Nuru Muhammad.
There is no mercy kuwatesa, there is no limit kuwaua. Israel wakatili sana, hawana hata huruma. Ya Allah, unaona, ya Allah. Free Palestine is my dua. Heal Palestine ya Allah. Mikono yangu nainua, kuiombea yangu familia. Takabal my dua, takabal. Free Palestine is my dua. Heal Palestine ya Allah. Mikono yangu nainua, kuiombea yangu familia.
Takabal madua, takabal. Ewe Mola tunakulilia, kwa msala pia tunakaa, tukiombea waraia wa nchi Palestine, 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 Palestine. Ewe Mola tunakulilia, kwa msala pia tunakaa, tukiombea waraia wa nchi Palestine, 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 Palestine. Ona mnavyonyanyasika, ona mnavyouliwa, watoto pia na wazee hawana hata wa kuwatetea. Dunia inaona, ila yote ipo kimya. Pole Palestina, pole waraia, pole wananchi, pole wana Gaza, pole kwa wakubwa, pole kwa wadogo. Ya Allah inusuru Masjidul Aqsa. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allah.
Unasikiliza ni kipindi cha Hapa na Pale na kibwagizo hichi kinachoenda kwa jina la Tunawaombea kiwaendee mafanzi wote wa kipindi hiki cha Hapa na Pale na mafanzi wote wa Qaswida. Tunasema shukran sana wana Nuru Muhammad na ujumbe wenu huyu mliotufikishia.
Kwa msala pia tunakaa, tukiombea waraia wa nchi Palestine, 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 Palestine. Ewe Mola tunakulilia, kwa msala pia tunakaa, tukiombea waraia wa nchi Palestine, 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 Palestine. Ewe Mola tunakulilia, kwa msala pia tunakaa, tukiombea waraia wa nchi Palestine, Palestine, Palestine,
Palestina, Palestina, Palestina.
Chief Media, Chief Media. Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Nabi salamu alaika, salawatullahi alaika.
Tukisalia mjini Bujumbura, tunakuletea ndugu zenu ambayo wanajulikana kwa jina la Almadrasatul Hudhud na kibwagizo chao kinachoenda kwa jina la Ya Nabii Salamu Alaika. Tuwasikilize wana Hudhud.
Salawatullahi alaika. Ulama wametuongoa mahala pa kuzaliwa, vyema ni kusimamia adabu na taadhima.
Nikukumbushe tu wewe mpenzi wa kipindi hiki cha Hapa na Pale, niweze kukwambia tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe update wakati wote na kupata burudani muda wote.
Ya Nabi, salamu alaika, salawatullahi alaika. Ya Nabi, salamu alaika, salawatullahi alaika. Ewe mwema ulosifika, utuombee kwa Bwana, madhambi yetu adhima. Ya Nabi, salamu alaika, ulama.
Shukran sana wana Hudhud na kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Ya Nabii Salamu Alaika. Ni kibwagizo ambacho kiliweza kuburudisha ama kiliweza kukuburudisheni nyie wafanzi wa kaswaida na wafanzi wa kipindi cha Hapa na Pale.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Ya Rasul, salamu alaika. Ya Nabi, salamu alaika. Salawatullahi alaika.
Ushindi mkubwa kwa Waislamu. Alhamdulillah. Umeniokoa kutokana na mitihani, ukaninusuru kutokana na sheitani. Hakuna mola apasaye kuabudiwa bila wewe, Allah. Nikushukuru vipi Maula, nikutukuze vipi Allah. Shukrani ya Allah, shukrani ya Allah, shukrani ya Allah, shukrani ya Allah. Kushukuriwa ni kwako ya Karima, wewe uliyenusuru.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokupa fursa wewe ambaye ni fanzi wa kaswaida, kinakuburudisha na kukupa update ambazo ulikuwa huzijui. Kipindi hichi pia unaweza kukipata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia pale YouTube utakikuta, Facebook pia. Tunarahisisha kwa wengine kukirusha kwenye makundi mbalimbali kwenye mtandao wa WhatsApp.
Umeniokoa kutokana na mitihani, ukaninusuru kutokana na sheitani. Hakuna mola apasaye kuabudiwa bila wewe, Allah. Nikushukuru vipi Maula, nikutukuze vipi Allah.
Ikiwa leo ni tariki 4 mwezi wa kwanza, tuzungumzie kwa uchache majina au kitu gani kinachohusikana na hii tariki ya tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kwa uchache siku ya leo ningeliweza kuzungumzia majina yanayohusikana na hii tariki ya leo.
Chief Media.
Shukrani zote ni zako ya Allahu, wewe uliyetujalia Uislamu, tena ukapana ushindi kwa Waislamu.
Majina ambayo ningeanza nayo siku hii ya leo ni majina ambayo ukiyasikia kwa haraka haraka unaweza kusema yanafanana. Ni majina ambayo yanahusikana na tariki hii ambayo ni tariki 4 Januari, ambayo ni Faraida, Faraidin, Faraida, Farahan, Faraidid. Hayo yote ni majina yanayohusikana na tariki hii ambayo ni tariki 4.
Shukrani ya Allah, shukrani ya Allah.
Usiniache, usiniache, usiniache kwenye maasi. Usiniache, usiniache, usiniache na kutaka radhi. Usiniache, usiniache, usiniache kwenye maasi. Usiniache, usiniache, usiniache na kutaka radhi.
Nafsi yangu yazidi tamani.
Ikumbukwe pia tariki 4 mwezi Januari ni siku ambayo ilipelekewa au iliwekwa ya kimataifa, hususan kwa ambaye anajulikana kwa jina la Louis Braille ambaye alizaliwa mwaka 1809 na kufariki 1852. Ni mwanaharakati ambaye alikuwa ni mlemavu wa macho, na siku hiyo iliwekwa hususan kwa walemavu wa macho wote dunia nzima, wale ambao ni vipofu na wale ambao hawaoni vizuri. Siku hii ni siku kwa ajili yao.
Nihurumie mja wako, ninusurike na adhabu zako.
Usiniache, usiniache, usiniache kwenye maasi. Usiniache, usiniache, usiniache na kutaka radhi. Usiniache.
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tariki 4 mwezi Januari mwaka 2025. Naweza kusema shukrani zangu za dhati ziwaende nyote mlioweza kutega sikio kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kama ilivyokuwa desturi ya kipindi hiki cha Hapa na Pale, hatuwachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho lenyewe linasema hivi: ikiwa mtu anaweza kukukopesha pesa, nguo na kadhalika, swali lenyewe linajijenga, je, mtu huyo huyo anaweza kukukopesha akili? Tunasema alamsiki ya kuonana, ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.